Maanake weka vizuri, usije ukasema nilisema wakamatwe. Nilisema waitwe watoe maelezo. Alafu IGP akasema,
Sasa IGP akasema kwamba mpaka apate barua rasmi.
IGP yuko sahihi, watu wasijikite tena hapa watengeneze ajenda ya kisiasa. Mimi nakataa. Ukitengeneza ajenda ambayo inanihusu mimi, umeidanganya, mimi nitakuvua nguo mubashara. IGP yuko sawa kabisa. Baada ya mimi kutamka hivyo, yeye akasema sawa, ameyasikia kwenye mitandao, lakini kama ilivyo kawaida lazima tupeleke maandishi, kwa sababu mimi si ndio mlalamikaji. Hasa mwisho wa siku ataanzaje kufanyia kazi sheria ambazo kwenye faili lake hamna mlalamikaji? Ni sawa na mimi ni daktari, nimekuambia wewe lazima ufanyiwe upasuaji. Nikishasema huyu mpasuaji na aenda kupasuliwa huyu, yani wewe kwa mfano, nesi hawezi kukuchukua tu wewe akupandishe kwenye kitanda alafu mimi nianze kukupasua. Kuna taratibu hapa, lazima apime pressure, lazima apime damu yako tujue group namba ngapi mzee, una homa, sukari yako iko ngapi, unapumua kwa rate ya kiasi gani. Hayo ni maandalizi tu. Kwa hiyo watu wasijifiche pale kwamba waziri wa afya amekataliwa na IGP. IGP amesema karibu, taratibu zifuatwe, na taratibu zimeshafuatwa. Shida ni kwamba Watanzania fulani kila kitu ni mtaji wa kisiasa. Siasa za uongo njia yake fupi, tutakuwa tunazijibu tu na kuzifafanua. Kwa hiyo ndio hivyo mzee, taratibu zimeshafanyika, hatua zinaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea.